And President William Ruto has called on the Ukambani region to rally behind him and support his re-election bid in 2027, saying the region has been misled into opposition politics for far too long. Speaking in the county of Makueni, where he kicked off his 4-day tour of the region, the head of state fired back at his critics, telling them to prepare for a defeat in the next general election, adding that the one-term crusade is a waste of time. Here's our political affairs reporter, Emmanuel To.
He kicked off his tour of Ukambani region in Makueni County Wednesday on a charm offensive of the region, perceived to be Wiper leader Kalonzo Musyoka's bedrock.
Tam, two tam, two tam, two tam.
President William Ruto beginning by calling on the region to back his 2027 re-election bid, saying the time for the residents to form the next government with him had come.
Mimi nimeamua kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Mimi niliwacha nafasi watu wakakuja wakazungusha Ukambani wakapeleka upinzani, lakini sasa nimefika. Mwambieni Ruto amefika, amesema Ukambani inatoka upinzani inaenda kwa serikali.
President Ruto defending the rise and rise of taxation in his regime, including the affordable housing tax, saying his predecessors failed to capitalize on the country's potential.
Si tumelipa ushuru miaka hii yote tangu independence, lakini nyumba ilijengwa? Haikujengwa. So sio ushuru shida, sio ushuru shida, ni akili. Mtu mwenye ako na akili ya kupanga maneno.
The president then turned his guns on opposition leaders, including Wiper leader Kalonzo Musyoka, telling them to get their act together or prepare for a thrashing in 2027.
Mpango hana, sera hana, agenda hana, akili hana. Atabadilisha Ukambani namna gani? Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mtachelewa. Tafuteni sera kuja uzia hao wananchi.
Watatuambia maji gani walileta, barabara gani walileta, soko gani walijenga, siku hiyo ikifika. Na tunasema muachane na ukabila.
Tunaambiwa ati tukae ngumu, ati itakuwa nzuri hapo mbele. Sisi tunasema hatutaki mambo kukaa ngumu. Tumechoka na siasa ya umaskini, tunataka siasa ya maendeleo.
Kwa makofi mazuri, makofi.
President Ruto launched several projects, including the Emali Ukia Road, inspected the Wote Affordable Housing Project, and issued title deeds to residents of Kilome constituency.
Na hii barabara hapa inataka iwekwe barabara ya chini na juu, ili wale wanaenda na manga waendelee kuendelea na manga na wale wanapita wapite.
Mheshimiwa William Ruto, rais wa Kenya, amepata rais wa Kenya na chini ya miaka tatu, chini ya miaka 3 ya uongozi wake ametuwekea barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia.
Emmanuel Too, City.